Serikali kupitia fedha za tozo ya miamala ya simu imetoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miundombinu ambayo inahusisha ujenzi wa jengo la kufulia, jengo la mionzi, nyumba ya watumishi na walkways, kuondoa changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi, kwani tarafa ya Sale kuna changamoto ya huduma za mionzi na upasuaji. Kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kuleta huduma hizi karibu na wananchi na kuepusha kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kufuata huduma hii muhimu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2020-2022, serikali imetoa fedha shilingi milioni 250 awamu ya pili za tozo ya miamala ya simu, ambapo utekelezaji wa mradi huu unatumika mfumo wa force account na ulianza kutekelezwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2020-2022 na umepangwa kukamilika tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2020-2022. Hadi sasa fedha iliyotumika ni shilingi milioni 100,769,220 na utekelezaji wa mradi huu umefikia 75%.
Miradi ni mzuri, miradi ni mzuri sana. Japo bado katika utekelezaji. Tumekagua, tumeangalia mambo kwa vizuri. Tena kingine, mimi naendelea kuwapongeza ndugu zangu wa vitongoji vya Sale, hongereni sana. Ndugu zangu mko vizuri. Kazi mnayofanya, mnafanya kazi nzuri. Tena kazi nzuri mnayofanya ni ile kazi ya kujitolea. Mimi napenda Tanzania wazalendo, wa Tanzania wapenda nchi yao, wanaojitolea katika swala zima la maendeleo, kuhakikisha wanamuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha maendeleo yanasonga. Katika ukaguzi ambao umefanya kwa mradi wetu, mradi mzuri na Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua mradi.
Unatekelezwa kwa kupitia fedha za kampeni ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya ustawi wa taifa na upambanaji na mapambano dhidi ya Uviko 19. Mradi umeanza kutekelezwa tarehe 11 Januari 2022 na utakamilika tarehe 30 Julai 2022. Hadi sasa utekelezaji wa mradi umefika 90%, ambapo tumepokea kiasi cha shilingi milioni 249 959,865 na senti 81 za ujenzi wa miundombinu, na mkandarasi tayari ameshalipwa milioni 100,243,029 na senti 60 kati ya milioni 314 zilizoko katika mkataba wake. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa 2022, utekelezaji wa mradi huu umejumuisha ujenzi wa tenki jipya la 150,000, ukarabati wa matenki matatu yenye ujazo wa 100,000, 90,000 na 50,000. Mradi huu umejumuisha pia ujenzi wa vituo vipya 9, ukarabati wa vituo 5 vya zamani, ukarabati wa mbauti 2, josho 1, uchimbaji wa mitaro, ulazaji wa mabomba wenye urefu wa kilomita 18.6. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Uhuru Kitaifa 2022, mradi huu unategemea kuhudumia wananchi wapatao 7,000 na mifugo 8,000 katika vijiji vitatu vya Lopolun, Olodien, Oldonyowas. Aidha, mradi huu utanufaisha taasisi za serikali, shule ya msingi ya Lemishiri, shule ya msingi ya Oldonyowas na hospitali ya wilaya.
Katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, mradi ni mzuri japo kuna kasoro ndogo ndogo. Tayari watendaji tumewaelekeza nini cha kufanya na wameahidi watarekebisha mapema iwezekanavyo pindi mradi ukiwa unaendelea kutumika. Hivyo ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umependezwa na mradi na Mwenge wa Uhuru unaridhia kuzindua mradi tayari kwa matumizi ya ndugu zangu wa vitongoji hivi vya Lopoloni na wengine wote kutoka sehemu mbalimbali.